Ya Green Scarf kwa nyumbani huko.
Kwanza lazima tuwapongeze na kuwapigia makofi kwa kujitoa
Yeah, home Mbeya.
Burudani kabisa.
na kutuonyesha burudani
Eh bana, ni burudani mzuka.
Bwana Makame, kwanza si hatujaongea tangia mechi ya jana imechezwa, lakini pia na sherehe zenu.
kama wananchi, kama wanayanga, tukiwa tunajiandaa na jambo letu la kesho.
Moja ya vitu ambavyo Prison wanatamba sana ni kwamba wanataka waingize mchanga kwenye sherehe zenu.
Sherehe tumezianza leo, lakini kwa kuwa tulisema huu ni mchezo wa wazi, lazima mshindi.
Nakumbuka mlitangazia ubingwa huko na sherehe zikawa.
Wajipange kwa sababu Tanzania Prison wote tunaijua.
Sasa basi, pasipokuwa na hiana yoyote,
Lakini pia Tanzania Prison wanaijua Yanga. Yanga ni timu ya aina gani?
naomba nimtangaze kwenu
Kwa mimi najua sina wasiwasi na timu ya Yanga kwa sababu sisi tuliteleza kidogo kwenye performance na kwenye ligi hauwezi ukanyooka moja kwa moja kama lula.
mshindi wa burudani ya mwananchi kwa mwaka huu 2024,
Lazima unakutana na vikwazo na ndio utamu wa ligi. Pengine hasira kubwa ya wananchi kusafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kuiangalia hii game ya hapa ya labda ni hasira za ile performance ambayo haikuwa ya kuridhisha sana kule Chamazi.
ambaye atajipatia tiketi ya kwenda kushuhudia
Kwa hiyo watu sasa wameamua kuja hapa kwa ajili ya kuona mpira na burudani ya mpira pamoja na matokeo makubwa.
mchezo ambao wanayanga wanaotafsiri kama fainali, mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya CR Belouizdad.
Prison najua, mimi ni shabiki wa Prison. Huwa naishabikia miaka yote Mbeya.
Timu yako?
Ya, ni timu yangu kabisa Prison.
Sasa basi, kura ni za wazi,
Lakini ipo kwenye kipindi kigumu kwa hiyo mchezo. Ikifungwa nitaumia kidogo tu, lakini Yanga akishinda tafurahi sana.
kura ni za wazi.
Kwa hiyo hapo unaweza ukajumlisha ukaona niko upande gani.
Wanayosema
Kwa namna gani?
Kwa mechi ya Yanga tu nitakuwepo Yanga. Lazima Yanga tushinde. Alafu baada ya kushinda wale ambao watakutana na Prison huko mbele wataumia wote mpaka pointi hizi zitarudi.
wananchi, hapa tuna kubwa na ndogo, sawa eh?
Ila sisi tulichokifuata hapa ni pointi tatu na ndio kitu kikubwa.
Wanaosema kubwa
Yani asiwepo mtu yote wa kufikiria kwamba labda matokeo yanaweza kuwa tofauti, kwa sababu sisi tunajiamini pia, wachezaji tayari wamesharudi kwenye ile hali ya kujiamini.
mikono juu,
Sawa, watu wanalalamika ile penalty ya jana ile.
wanaosema ndogo mikono juu.
Penalty, kuna mtu alikosa penalty?
Jana ni walinyimwa penalty.
Yani penalty ukikuta umenyima ujue sio.
Kile uliangalia game?
Eh bwana,
Niliangalia kidogo.
Uliangalia wapi Ilula?
pasipo kupoteza muda,
Niliangalia Ilula ya kidogo.
Ilula. Pale.
Ya niliangalia, sikuona tukio ambalo labda lilikuwa na utata. Sema Simba wameshaona kwamba mpira umeshakuwa mgumu, ligi ishakuwa ngumu.
kiuhalisia, tusikizane kidogo, tusikizane kidogo. Kiuhalisia tulikuwa hatutakushiriki isipokuwa sisi tumeamua furahi wenyewe kwa wenyewe
Kwa sababu wao waliamini walivyosajili yule ustazi yule shekhe yule nani yule wanamuita sijui Fredi.
Fred Magoli.
Ya
kama wananchi,
Fred
walivyomsajili yule
wao wamejitokeza
Funga funga.
funga funga na
Funga funga.
waweze kutupa burudani, lakini
huyo Jobe Benga sijui Jobe, walivyomsajili
Jobe Magoli.
pasipo kupoteza
Kuna Fred funga funga na Jobe
Jobe ya
lazima tupate mmoja tumpatie
Magoli.
waliona kama tayari wameshakamata soka la Tanzania, waliona kama matatizo yao yameshakwisha.
zawadi na mwingine pia tumpongeze kwa kushiriki. Sasa kwa kuwa mmesema huyu bwana mdogo ambaye leo
Lakini kwa namna Mavala nilivyotazama ile squad ya Simba, kwa namna nilivyoona wachezaji wale na viwango vyao, wachezaji wa Simba wale wawili wageni watatu, wale wachezaji watatu sijui Barabaka sijui na hao wengine Bakasari huyo na wengine hao wawili, wale wachezaji hawastahili kucheza NBC Premier League.
kwa sisi tunaondoka huko, ambaye leo alikuwa ni shabiki wa upande wa Prisons, baada ya kuona wanayanga wanafanya burudani, wapo kileleni,
Makame.
Wachezaji wapya wa Simba wote
Umewatazama mechi zote tatu kuanzia Kigoma,
watu wanaenjoy,
hawastahili.
Tabora na sisi.
watu mchezo hata wakishinda alikuwa hawana furaha.
Ya nimetazama. Hawastahili kabisa kucheza NBC Premier League.
Ukimtazama yeye jinsi alivyo, unaona kabisa kutoka kwenye timu ya namna gani.
Kwa sababu uwezo wao ni kucheza championship kwenye hii nchi. Lakini kama wakiendelea kuforce wachezaji wacheze
Lakini kuhakikishia kuanzia sasa,
Kwa
NBC Premier League,
hiyo uliyovaa kuna
wakacheza na Housing huko.
yani wakacheze na Housing, wakacheze na Mbuni, wakacheze na Mbeya City, ndio iko kule Mbeya City.
nini kuonesha na zawadi utakazoenda kupata, wewe unaanza kunawiri kuanzia sasa.
Sasa Makame, wanasema kama mnabeza usajili wa wenzenu basi onyesheni magoli ya mastraika wenu wapya.
Umeelewa? Jegeuta sasa. Basi,
Nyinyi mmemsajili
Sisi
wapo watu wengi ambao wamejitolea kuongeza.
pale mbele hajafunga
hatuna shida ya kufunga magoli.
Zawadi ya kwanza nimkaribishe
Na shida nini?
Sisi tulikuwa hatuna shida ya striker. Sisi yule striker tumemleta sio aje afunge sasa hivi. Yule striker tunamuingiza kwenye mfumo wetu kwa sababu ya kuja kuwasha moto msimu unaokuja.
aje aseme yeye mwenyewe, kijana ampatia zawadi yake. Karibu Jimmy.
Yule ni striker, hii kazi ya ligi haimuhusu kabisa.
Kwa anafanya mazoezi. Anafanya mazoezi sasa hivi.
Yeah, Max ana goli 8. Aziz Ki ana goli ngapi? 10.
Top scorer.
Moto unawaka. Sasa kwa nini tumtegemee mtu mmoja ambaye tumemsajili kwa ajili ya msimu ujao? Akitaka kufunga afunge, tutashangilia. Asipotaka kufunga asifunge, fresh. Tunajua yeye kazi yake ni msimu ujao. Wasitulazimishie tulingane nao. Wao wamesajili striker kwa sababu walikuwa na shida na striker. Sisi tumesajili kwa kuongeza nguvu msimu ujao kwa sababu tunataka klabu bingwa barani Afrika. Yes.
Sawa, una Prison kama wametamba tamba sana. Unaona ile clip kama ambavyo wanatamba.
Prison kawaida yao, lakini na Prison hajawahi kutamba akashinda. Atatamba lakini atafungwa. Mimi Prison nawajua vizuri. Prison hawatumii uchawi. Prison wanatumia uwezo wao. Kwa watu wenye uwezo tutakutana ndani ya pitch. Yanga tutumii uchawi. Pila gwaride na pia la wananchi. Mbona atakubali? Pila Gamondi akijichanganya amechukua mkono.
Bana, juzi nilikuwa nakutana na shabiki moja hivi.
Akijichanganya amechukua mkono, lakini kama atacheza kwa heshima kwa kudefense tunaweza tukapiga tatu tukaondoka.
Kwa mnamjumuisha kwenye ile group la 5G.
Yeah, of course, kwa sababu deni bado lipo. Wengi sana inatakiwa ingie kwenye hiyo ile group la 5G. Wengi inatakiwa tuwaunge mle kwa sababu tumemiss. Kwa hiyo kama tumemiss kupiga tano, ajiangalie sana Tanzania Prison. Yanga sio timu ya mchezo mchezo. Unapocheza na Joseph Gwede, angalia sana usije ukabeza. Unapocheza na mtu kama Max Nzengeli, unacheza na mtu anaitwa Pacome Zouzoua, hatari. Huyo bwana ni gumzo huyo Cote d'Ivoire bwana, sijakwambia tu.
Ana bala lake.
Cote d'Ivoire wanalaumiana mpaka leo, siku ya fainali kesho watacheza. Lakini wanalaumiana kwa nini Pacome hajaitwa. Mimi nakwambia ukweli. Yeah.
Sasa mbona zilienea taarifa kwamba wanasema hawamfahamu hata Pacome?
Ni uelewa tu. Ni uelewa kwamba neno linaongelewa kwa maana moja inabadilishiwa maana tatu. Wale mimi nimeenda nimeona mwenyewe na nilikuwa nafanya bidii sana kuuliza kwa sababu kule Yanga ni maarufu. Yanga inafahamika sana Cote d'Ivoire.
Ulivyoenda Ivory Coast.
Tulimuona mshabiki mmoja amevaa jezi, ila Yanga wengi. Tulimuona mshabiki mmoja amevaa jezi ya Simba.
Wote wa timu ya Yanga kwamba tutakuwepo Mbeya rasmi kuomba dua, kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuomba pia majaliwa yake ili aendelee kuongoza vema viongozi wa Yanga wote wa kitaifa na matawi mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile kuiombea timu yetu ya Yanga iendelee kupata baraka za Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ndiye muumbaji, lakini pia amejalia watu mbalimbali vipawa na vipaji ili Mwenyezi Mungu aweze kudhihirika katika vipaji vyake mbalimbali. Mwenyezi Mungu anatambulika kwa namna mbalimbali kadiri anavyotujalia vipaji, na vipaji hivi na hasa vya michezo vimewekwa kwa wanadamu ili waweze kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia ya vipaji hivyo. Kwa hiyo vipaji mbalimbali ambavyo ametujalia ni pamoja na vipaji vya michezo na hasa mpira wa miguu katika nchi yetu. Basi Mwenyezi Mungu abariki ili katika vipaji hivyo vidumishe upendo, amani, mshikamano kati yetu. Timu yetu ya Yanga kama ilivyopewa jina zuri kabisa kwamba ni wananchi, maana yake tuwe kielelezo kwa ule utamaduni wa michezo wa kujenga umoja, upendo, mshikamano na wala sio uadui. Michezo ni alama inayoonyesha waziwazi muungano wetu na kwamba usituletee vurugu, lakini ulete amani. Wananchi wote kabisa na matawi yote ya wananchi, tuwe sababu ya amani, tuwe sababu ya utulivu, tuwe sababu ya mshikamano. Tufungwe ni amani, tushinde ni amani. Ndio upendo wa Mwenyezi Mungu aliotujalia. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, muumba wa mbingu.